Kabla ya uhuru hadi sasa kufikia mwaka 1961, eneo la sasa la mkoa wa Kagera lilikuwa ni moja ya maeneo yaliyounda jimbo lililoitwa Lake Province. Jimbo hili lilijumuisha wilaya ya Bukoba, Musoma, Shinyanga na Tabora. Baada ya uhuru mwaka 1962, mkoa ulibadilishwa jina na kuitwa West Lake Region, yani Ziwa Magharibi, na kujumuisha wilaya nne za Ngara, Biharamulo, Karagwe na Bukoba. Jina hili Ziwa Magharibi lilidumu katika kipindi cha ukoloni na baada ya uhuru mwaka 1961 mpaka mwaka 1979 baada ya vita kati ya Tanzania na Uganda, yani vita ya Kagera. Mkoa ulipata jina la Kagera kutokana na mto Kagera, zamani ukijulikana kama Akagera, ambao hutiririsha maji yake kutoka Rwanda kupitia kaskazini na kumwaga maji yake katika ziwa Victoria. Mkoa wa Kagera una wilaya saba na halmashauri nane, una majimbo tisa ya uchaguzi, una tarafa 27, vijiji 667, mitaa 66 na vitongoji 3718. Mkoa wa Kagera una jumla ya watu 2,989,299. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Per capita income 2022 ni shilingi 1,455,862. Mkoa huu una makabila makubwa manne ambayo ni Wahaya, Wanyambo, Wahangaza na Wasubi. Wahaya huishi kwa wingi katika wilaya za Bukoba, Muleba na Misenyi. Wanyambo huishi kwa wingi katika wilaya za Kyerwa na Karagwe. Wahangaza huishi kwa wingi katika wilaya ya Ngara na Wasubi huishi kwa wingi katika wilaya ya Biharamulo. Kuhusu mipaka, mkoa wa Kagera umepakana na Rwanda, Burundi na Uganda upande wa magharibi na kaskazini. Mipaka hii ni fursa ya kibiashara kwa mkoa na wakazi wa maeneo ya mipakani. Mfano, Kagera inapakana na nchi ambazo ni landlocked country, hivyo kila kitu wanachoagiza kupitia bandari ya Dar es Salaam lazima kipitie Kagera, ambapo Rwanda hutumia mpaka wa Rusumo na Uganda hutumia mpaka wa Mutukula OSBP. Sote tuguswe, tuijenge Kagera. Ijuko, omuka, kumbuka nyumbani.